Kadri Kenya inavyozidi kukumbatia ubia wa sekta ya umma na binafsi PPP katika kufadhili miradi mikubwa ya maendeleo, wasiwasi unaongezeka kuhusu hatari za kifedha zinazohusiana na mtindo huo. Ripoti za Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na Hazina ya Kimataifa zinaonya kuwa miradi inayoshindwa kukwama au isiyo na faida inaweza kuwaacha walipa kodi wakibeba mzigo wa gharama, hata wakati sekta kama nishati, maji, makazi na barabara zikiendelea kuvutia wawekezaji wa kibinafsi. Hali hiyo inachangiwa na changamoto mbalimbali zikiwemo migawanyo usio wazi wa hatari, pengo la ufadhili, uwezo mdogo wa serikali pamoja na vikwazo katika mchakato wa manunuzi ya umma.
That our team
That will see us through. We thank you, O God, even for the meeting of the
Experience in infrastructure.
PPPs to attract credible much. That was Mr. Kennedy Onyoni from hails from. Don't we have a distinct
Our focus is on the key sectors as determined in the medium-term plan.
Why is this PPP symposium now? Because Kenya is at a critical juncture of its PPP journey, building on the strong foundations that have been laid, learning from the lessons learned, and shifting its delivery to more scalable, bankable PPP projects. World Bank Group sponsorship reflects this moment of transition from building frameworks to actualizing projects and diversify the sources of capital.
We are trying to shift away from the traditional funding where we turned to taxpayer to support or finance our infrastructure projects to a more private sector involved development agenda.
Walimu pamoja na wadau wa mazingira.